Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah heri kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala na amenijalia pumzi. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Leo tunaangalia maajabu ya mti wa mfuru. Mti wa mfuru, kindengeleko, kizalamo, hivyo ndo anavyoita mfuru, lakini ukienda kwa wenzangu wa Tanga wanauita mfuudu. Kwa hiyo mti huu ni mzuri na huwa asilimia nyingi tunda zake huwa zinaliwa. Mfuru tunda zake zinakuwa za kijani kama ni mbichi, zikiivya zinakuwa na rangi nyeusi na vidoti vidoti vyeupe. Mfuru tunda zake ukizila zinanukia, lakini pia tunda zake ukizila ni meno yanachafuka sana, unachafua meno, lakini ni tamu. Huwa wanapenda sana kula fungo. Kuna wanyama fulani wanaitwa fungo, wanapenda sana kula. Katika kinyesi cha fungo lazima ukute tunda za mfudu au mfuru. Kwa hiyo nimeona leo niwape faida za huu mti, maana asilimia ya watu wengi hawaufahamu mti tiba zake na wanaujuajua tu kwa kuona, kwa kula. Kwanza kabisa majani yake ya mti huu wa mfudu au mfuru ni dawa ya kuzuia kuharisha. Kama mtu ambaye amelishwa uchawi au mtu ya aina yoyote ambaye ana maradhi ya kifua, pumu, kifua kile cha mara kwa mara kinachojirudia, kifua kikavu. Kwa hiyo mfudu au mfuru ndio dawa yake. Kwa hiyo ambatana na mimi Babu Bidabida Online TV kwa masomo adhimu na masomo ambayo yaliyoenda shule. Kikubwa kama we ni wa kwanza kupata masomo yangu, angalia chini ya video yako hii mkono wa kulia utakuta kuna neno hapo limeandikwa subscribe, ambalo neno hilo utalibonyeza. Badala ya hapo kibonyeza kitakuja kialama cha kikengele, iko kinotification, utakibonyeza, utabonyeza all. Asante sana. Pia usisahau kulike na kucomment pia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye mwenye maradhi ambayo ya kuharisha, ni dawa yake ni hii hapa, majani yake ambayo ukiponda ponda majani ya mti huu na ukatengeneza juisi yake ukanywa, basi mtu huyo hata kama alikuwa anaharisha ambaye amelishwa uchawi basi atapona. Kwa mtu pia mwenye pumu, juisi ya majani ya mti huu wa mfudu akinywa atapona. Majani yake ni nyungu ya kuua uchawi au majini wabaya katika mwili. Hii ni nyungu ambayo mtu wa aina yoyote ambaye kama yeye anahisi ana vifungo, nuksi, ana uchawi katika mwili wake. Kuna mwingine ana uchawi wa mbwa, kuna mwingine ana uchawi wa paka, kuna mwingine ana uchawi wa wanyama, wa tunguli, mwingine wa matarasimu, wa mayaiviza. Kwa hiyo anyway, kwa hiyo mtu yoyote yule akiwa na uchawi wa aina yoyote, basi ndio dawa yake hiyo nyungu. Anainamia nyungu, majani yake akichanganya majani ya kivumbasi akimixa na majani ya mfuru au mfudu na majani mengineyo, lakini pia majani mama apate majani ya mfudu, basi hakika ugonjwa huo utaondoka. Lakini pia majani ya mfudu ni dawa ya kuzuia kidonda, kidonda ndugu, kidonda kisichopona. Nini maana ya kidonda ndugu? Ukitaka kujua nini maana ya kidonda ndugu, basi lazima ununue kitabu changu ambacho kinachoitwa Magic Book Volume 1. Kitabu hicho kutakipata kwa shilingi 200,000 za Kitanzania. Utafahamu nini maana ya kidonda ndugu, kidonda ndugu ni nini, kidonda ndugu kinatokana na nini, sababu zake, side effect zake. Kwa hiyo utafahamu ni nini hivyo, lakini dawa yake pia mule nimeiweka. Lakini hii pia, huu mti wa mfudu ni dawa mujarabu sana ya kidonda ndugu ama kidonda kisichopona. Hata kidonda cha kawaida pia una uwezo wa kupona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia dawa hii. Utafanyaje? Unachukua majani ya mti huu unatwanga pamoja, unafunga kwenye kile kidonda chako, hata na bandage au hata kitambaa. Utakuwa unaosha mara kwa mara, kila siku unafunga, baadaye unaosha hivyo. Kwa hiyo kidonda chako kitakuwa kinapona kabisa. Au utapata unga wa majani ya mti huu ukanyunyuzia kwenye kile kidonda chako, basi kitashikana kwa kukakamaa, badala hapo kitapona. Lakini mti huu wa mfudu magome yake ni dawa ya kisukari, presha, vidonda vya tumbo kwa watu ambao wenye malaria, UTI chronic, na maradhi mengine ambayo haya madogo madogo. Lakini nikiangalia hususan leo Tuzungumzie hayo magonjwa ambayo presha, vidonda vya tumbo, mtu mwenye presha ya kushuka au ya kupanda au kisukari cha aina yoyote ile, basi hakikisha kiwe kisukari cha kulogezewa au kisukari cha kawaida. Basi chukua magome ya mti huu wa mfudu, pia vile vile chukua na majani ya mzambarau, lakini kisukari chako kile ambacho kimeshamili zaidi, na maana kama wewe kisukari chako kimeshamili, basi utachukua magome ya mti huu wa mfudu pamoja na magome ya mti wa mzambarau au majani yake, ukiyafunda ina maana yanatibu maradhi hayo ya nini, ya kisukari na hayo maradhi ambayo mimi niliyoyasema. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa kuchemsha, ukanywa asubuhi na jioni, ujazo wa kikombe kimoja cha chai asubuhi na jioni, au ukatumia kunywa kwenye uji, ina maana kama ukisaga ukipata unga. Lakini pia vile vile magome ya mti huu wa mfudu pia ni dawa ya kutibu uchawi au mwili kuuma, uchovu. Kuna watu wanatembewa na vitu katika miili yao, wana uchawi. Kuna watu ambaye katika miili yao mwili unachoma choma, mwili unawaka moto, au baadhi ya viungo, miguu kuvimba, sio kufanyaje, yani hawaelewi, ambaye ukienda hospitali ukipima uonekane una ugonjwa, lakini ukirudi nyumbani unaumwa. Kwa hiyo wale wote ambao wenye maradhi yasiyoeleweka katika miili yao, basi hii ndio dawa mujarabu sana. Lakini pia ukipata mbale zake ni zindiko zidi ya uchawi na wachawi. Nini maana ya mbale? Ukitaka kujua nini maana ya mbale, nunua kitabu changu ambacho cha Magic Book Volume 1. Kitabu hiko kina peji zaidi ya 308. Ni kitabu kikubwa na ni kitabu kilichoenda shule, kwa hiyo kita uwezo kukufunza wewe. Mbale ni neno la Kitanga, Wasambaa, Wadigo wanapenda sana kutumia hiyo mbale, lakini kwa sisi watu wa pwani tunatumia ni pigi. Pigi ni vipande au vipande vya mzizi wa mti fulani ambavyo umakamo yake ni ukamo wa vidole gumba au kidole cha shahada. Yani hizo ndio nini? Ndio mbale. Ukiambiwa kata mbale tatu, ina maana unakata vimti usawa wa kidole chako na kushuka chini, hizo ndio mbale. Kwa hiyo ukipata mizizi ya mti huu mbale zake na ukazindika mji huo, basi hakika mji huo hautoingiwa na mchawi wa aina yoyote. Lakini mizizi ya mfudu ni dawa ya tambazi. Kuna watu wanatambazi, unachukua mizizi yake na unasaga kama kuro vile, alafu unapaka katika ugonjwa, ina maana pia unampaka mgonjwa wako. Kwa hiyo hii ni dawa ya tambazi. Tambazi ni nini? Tambazi ni uvimbe ambao uvimbe huo unaotokana na mgandisho wa damu na kadhalika. Pia ukitaka kujua nini maana ya tambazi zaidi, basi tafuta kitabu changu hicho, nimeelezea magonjwa mengi sana sana sana. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, tuko hapo hapo, uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ni wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Tunapatikana muda wote, kikubwa ni dua. Ama wasiliana na mtoa huduma ambaye ni sekretari wangu, namba zake za simu ni 0718 94 66 68, au wasiliana na mimi Babu Bidabida moja kwa moja kwa namba za simu 07 65 45 89 mwisho 10. Napatikana muda wote. Pia usisahau kwa wale ambao wanahitaji kujifunza tiba zaidi, tumeanzisha grupu la WhatsApp ambalo grupu hilo utalipia shilingi 5,000 za Kitanzania na utaungwa katika hilo grupu. Kila baada ya mwisho wa mwezi utalipa shilingi 2,000. Nini maana ya kuunga humo? Ili kujifunza tiba mbalimbali na kujikwamua katika maradhi au matatizo madogo madogo. Kwa hiyo kama utapata mzizi wake kwa mtu ambaye aliyeharibu tumbo au vita vya nyuma inaleta tabu. Nikisema hivyo akina mama na imani mshanielewa. Kwa hiyo kama utapata mizizi ya mti huu wa mfudu au mfulu kwa mtu aliyeharibu tumbo, kwa hiyo unachemsha mizizi hii na unatumia kunywa. Kwa hiyo ukinywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, au kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, usiku, kwa muda wa ujazo wa kikombe cha chai kwa muda wa siku 7 mpaka 9, basi hakika tatizo hilo litakuwa linaisha moja kwa moja. Lakini pia kama utazipata zile tumba zake zile, Yaani nikisema tumba ni zile tunda zake zile, ukizifunda ni dawa ya nguvu za kiume, haijalishi liwe limeivya au vipi, linatakiwa ziwe zimekomaa. Kwa hiyo kama utapata tunda mbichi au tunda ambazo zimeivya, wewe tena hapo utazisaga kama hivyo. Kama ni mbichi unaweza kama ukazikatakata ukizichemsha, pia unazikatakata kisha ndio unazichemsha, basi inazuia kutoa, yani inazuia kuto kufika kileleni kwa urahisi, pia kuimarisha uume hata kama ukiwa haujasimama tangu kuzaliwa. Ina maana hii ni dawa moja sana hatari. Kwa hiyo ni dawa una uwezo wa kuisaga hizi tunda zake ama tumba zake na ukapata unga, au ukazichukua zile tunda ambazo mbichi zile ambazo zilizokomaa ukazikatakata ukazitia kwenye sufuria ukachemsha ukawa unakunywa ujazo wa kikombe cha chai kutwa mara mbili au mara tatu, basi ni dawa ya nguvu za kiume, ni hatari sana. Lakini pia tukija kuangalia mizizi yake, pia ni dawa ya kukata hedhi kwa kina mama, yani blidi inayotoka mfululizo au blidi ambayo inayotoka bila mpangilio. Kuna kina mama wanacheza sana na kalenda, lakini utamkuta mtu blidi yake leo imetoka tarehe 4, kesho kutwa inakuja kutoka tarehe 30, leo hii inatoka tarehe 28, kesho inakuja kutoka tarehe 12. Yani haina mlolongo maalumu. Au hata kama we mwanamama ambayo blidi yako wewe ambayo imetokana na kulogwa au kujitokea tu na kadhalika, basi kama ukichukua mizizi yake unaichemsha na rangi ya chai, ina maana kisha unachimbia nyingine kidogo, unakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Nikisema unachimbia, yani ina maana kuwa kwamba ni wewe mwenye ambaye mwenye ugonjwa huo sasa utachukua ile dawa yako umeiweka jikoni Kiswahili fasaha, ina maana unaichambia kama vile unavyotoka msalani. Kwa hiyo unaichambia chambia. Kwa nini? Kwa ajili ya kukata damu yako. Kwa hiyo utakuwa unakunywa pia ujazo wa kikombe kimoja, na maana ukiichemsha nyingine unaikata kidogo ya kuchamba, nyingine unakunywa. Umeona bwana? Kwa hiyo hii inaleta tiba muhimu ya kwenda kukata ile mirija ambayo inayofanya kutoa damu ukeni. Kwa hiyo utafanya hivi kwa muda wa siku 3, damu itakuwa inakata na mfululizo wa siku zako zitakuwa ziko safi. Lakini mizizi yake ama mzizi uliokata njia, ukipata mzizi uliokata njia huku na huku, ina maana utaupata ule mzizi, hii ni njia. Kwa hiyo utaukata huku na utaukata na huku, unachukua ule wa katikati na ukatengeneza wapande, yani una maana unatengeneza wapande mbili kwa mtu ambaye ama mtoto aliyechelewa kutembea au mtoto wako atembee haraka, basi hii ni nzuri sana. Maana ule mzizi uliokata huku na huku utamfunga katika mwili wake, ule mzizi unaitwa mpitano. Kwa hiyo ina maana utakata kipande kidogo na badala ya hapo utamfunga mtoto wako, ina maana atakuwa anatembea vizuri kabisa. Hii inaitwa mpitano. Pia mzizi uliopita njia ni dawa ya mtu anayetaka kujifungua, ameshikwa na uchungu, basi atajifungua mara moja. Atafanyaje? Ina maana atachukua dawa yake ile atachemsha, akishachemsha atakunywa ujazo wa kikombe kimoja, ila akiwa yuko mlangoni amesimama. Badala ya hapo atatoka nje. Akishatoka nje tu, basi kwa uwezo wa Mungu uchungu utamshika na ataenda kujifungua mara moja. Pia ni dawa ya mtu aliyekatwa na kisu au kitu chochote kile, basi fikicha majani ya mti huu kisha mfunge katika jeraha, hata kama una yani ule mti ama huyo mgonjwa wako, ina maana kuwa kwamba amevunjika vunjika hivi mfano, basi mti huu una uwezo wa kuunga sehemu hiyo ya jeraha. Kwa hiyo ni mti mzuri ambao ni mti wenye maajabu mengi. Pia mti huu ni dawa ya kitu kinachotembea katika mwili wa binadamu, kitu kukaa kwenye koo, tumboni na kadhalika. Kuna watu ambao leo hii wana uwezo wa kutegewa sumu za kichawi, wengine wamekunywa sumu za kichawi. Basi hii ni dawa mujarabu sana ukipata unga wake. Hakika ni mujarabu sana ukitumia kunywa. Kwa hiyo mfudu ni mti adhimu, mfudu ni mti ambao wenye maajabu mengi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kikubwa usisahau kulike, kucomment na kushare na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV.
Sisi tunatoa masomo kila siku, kwa hiyo wewe mwanafunzi jitahidi kusoma na kuyahifadhi masomo haya, ndio sifa ya wanafunzi. Niwatakie siku njema na niwatakie mafanikio mema. Bye bye, asanteni sana. Usisahau sisi ni wauzaji wa dawa jumla na rejareja. Pia Babu Bidabida anawataarifu ana vitabu vingi ambavyo kitabu cha kwanza ni Magic Book kinachouzwa kwa 200,000. Pia ana kitabu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 50,000. Pia vile vile ana kitabu kinachoitwa Abjadi Sahihi. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 15,000. Pia vile vile ana mafuta ya ajabu. Kwa hiyo mafuta haya yanatibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, watu wenye vifungo mbalimbali. Pia tuna dawa za meno na dawa za uzazi na dawa nyingine nyingi, mfano za kisukari, dawa za machawi sugu.